Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji unayenitizama popote pale ulipo na unayenisikiliza. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba Yesu anakupenda sana, Yesu anakupenda sana. Mpendwa, wewe ni wa thamani katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, wewe ni wa thamani zaidi ya yale watu wanakwambia au yale watu wanafikiria kukuhusu wewe. Ndio maana hii leo mpendwa, kwa kuonyesha kwamba Yesu anakupenda sana na wewe ni wa thamani, anaendelea kukuletea ujumbe, anaendelea kukutafuta wewe ambaye hujampokea, ili kwamba uweze kumpokea na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, ninakwambia wewe ni wa thamani na wewe ni wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wewe hujatokea tokea tu kuwepo hapa duniani. Mungu amekuumba kwa makusudi. Mungu ana makusudi ya kukuumba, na kinachotokea katika maisha ya wengi hatujui kumuuliza Mungu, hatujui kumwendea Mungu na kuweza kuelewa ni kwa nini sisi tumeumbwa hapa duniani. Mpendwa, nataka nikwambie siri hiyo katika siku ya leo kwamba wewe umeumbwa mpendwa, umekuja hapa duniani kwamba ukatimize mapenzi ya Mungu na siyo mapenzi ya wanadamu kama wengi wetu tunavyofanya katika maisha yetu ya kila siku. Tunaishi kwa kuhangaika, tunaishi kwa kuteseka, tunaishi kwa kufanya kazi kwa kuwatumikia binadamu wengine, na tunaona hao binadamu tu ndio wanatupa maisha, ndio wanatupa chakula, ndio wanatulipa mishahara, ndio wanafanya moja mbili tatu. Yaani kwamba wao tayari hao wanadamu tunawapa muda mwingi wa maisha yetu zaidi ya muumba wetu. Kwa hiyo Yesu siku ya leo anakuambia mpendwa kwamba wewe ni wa thamani katika ufalme wake, na kwamba wewe hujajiumba, na wewe kwamba hujaumbwa, wala huyu mwanadamu nayemtumikia, wala hiyo kazi uliyonayo sio kile kinachokufanya uwe hai katika siku ya leo, isipokuwa ni kwa neema yake mpendwa. Hayo tunaenda kusoma maneno ya Mungu katika siku ya leo mpendwa, ili kwamba wewe ujue ni wa thamani na una thamani gani na una uwezo gani na unaweza kufanya nini katika maisha haya. Maana wengi wetu tumeishi maisha ya kutangatanga, tumepoteza mwelekeo katika maisha kwa sababu hatuelewi sisi tunaweza kufanya kitu gani katika maisha yetu. Tunaona dunia hii ambayo ni ya siku za mwisho, ulimwengu huu ambao umejaa upotoshaji wa kila aina. Hata kwenye mitandao hii unaponisikiliza, sijui unanisikiliza kupitia mtandao gani, sijui kama ni hapa kwenye YouTube, sijui wewe ni unanipata katika njia gani, lakini nataka nikwambie wewe mpendwa, lazima ukae macho, lazima ujue tuko katika dunia gani na lazima uishi maisha ya namna gani. Mpendwa katika Yesu Kristo, kwa neema ya Mungu kuu kabisa, siku ya leo nimekuja na neno, na neno ambalo Mungu anataka wewe ujue, wewe ambaye una imani, wewe unayemwamini Yesu Kristo, wewe ambaye hauendani na wale wanaosema tunamwamini Mungu mmoja, tunaamini sisi sote tuna imani moja. Wapendwa, hatuwezi kuwa na imani moja. Kuna watu wenye imani za ajabu. Watu wengi siku hizi wapendwa, na nyewe mnajua, mnayaona wazi, watu wameacha kumwamini Yesu Kristo, wameweka imani zao katika manabii. Manabii sasa hivi wanashangiliwa, manabii wana wafuasi wengi, manabii wenye mamilioni, makanisa yenye wafuasi mamilioni. Yaani watu mmekuwa wafuasi wa madini, watu mmekuwa wafuasi wa binadamu wengine, na hiyo ni laana mpendwa. Lakini sasa tuende kuona ni nini mpendwa wewe unatakiwa ufanye katika maisha haya. Ni kipi unaweza ukifanya? Ni kazi gani ambazo wewe unaweza kuzifanya katika ufalme wa Mungu? Mpendwa, siku ya leo nimekuja na neno kwako linalosema kwamba unaweza kufanya kazi kubwa kupita zile Yesu alifanya. Wewe mpendwa unanisikiliza, lakini sasa si kila yeyote awezaye kufanya. Lazima unisikilize, lazima ujumbe huu usikilize vizuri ili kwamba uweze kuelewa mpendwa ninachokiongelea na ninachokisema ni nini. Maana wengi mnaweza kusikiliza tu, mnakurupuka, mnaenda mnasema ninaweza kufanya kazi kubwa kupita zile Yesu alifanya. Mpendwa, wewe unaweza kufanya, lakini ni katika mazingira gani?
Kuna masharti gani ili kwamba mimi na wewe tuweze kuyafanya makubwa hata kupita yale Yesu alifanya? Lazima kuna kitu anaita condition ambayo lazima na wewe tuitimilize, tuifuate mpendwa, ili tuweze kuyatenda makubwa makubwa kabisa, kama neno la Mungu linavyosema. Tunaweza kufanya kazi kubwa, kazi kubwa kabisa zile Yesu alifanya, wewe na mimi tunaweza kuzifanya. Zile Yesu alifanya tunaweza kuzifanya hata zaidi ya zile. Ni maneno, ni neno la Mungu ndio linasema wapendwa, sio neno langu hili, sio maneno yangu haya wapendwa mnaonisikiliza katika Yesu Kristo, ni neno la Mungu linasema wazi. Lakini cha kusikitisha sana siku hizi za leo wapendwa, tunatangatanga, tumeishi maisha ya uzembe, tumeishi maisha ya ulemavu wa kiroho. Yaani tunafikiria kwamba yaani watu fulani ndio wanaweza kufanya miujiza, yaani mtu fulani ndio amepewa upako huo wa kuweza kufanya miujiza, yaani ni mtu moja mbili tatu. Lakini wapendwa, mimi nataka tusome neno la Mungu hapa. Tunaambiwa ni kila mtu. Sasa wewe unaamini, unamwamini nani? Una imani yako iko katika nani? Iko katika mtu gani? Maana wengi wetu siku hizi wapendwa, tunaweka imani zetu katika manabii. Wengi wetu siku hizi tunaweka imani zetu katika wachungaji wetu. Yaani wengine hatuwezi hata kuomba. Mtu nakutana sema, yani mimi yani kiumwa tu, yani lazima nimpigie mchungaji, yani yeye akishasema neno mimi nitapona. Sasa mpendwa, ukiwa na imani hiyo hauwezi kuyaona haya mpendwa ninayokuambia siku ya leo. Na ndio maana neno la Mungu linakujia wewe unanisikiliza. Wengi wenu mnawaamini mitume wenu, yani mtume amesema 1 2 3, yani Mungu anamtumia, ni hatari, ni ya 1 2 3. Wapendwa, unamwamini nani? Ndio swali, unamwamini nani? Maana kumbuka neno la leo linasema kwamba unao uwezo wa kufanya kazi kubwa, kazi kubwa katika ufalme wa Mungu, au miujiza mikubwa, miujiza kuu kabisa kupita yani zile Yesu alifanya, na wewe unaweza kufanya, lakini hata unaweza kupita ukafanya na yale na zaidi ya yale Yesu alifanya. Ndio neno la Mungu linasema hapa wapendwa. Lakini ipo condition gani? Lakini ni kwa sharti lipi? Wapendwa, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Muache maisha ya kutangatanga, muache maisha ya kukimbia kimbia kama kondoo ambao wanafukuzwa na mbwa mwitu, kama kondoo ambao wanasambaratishwa na mbwa mwitu wakali. Nyie ni wa Mungu, mmechaguliwa. Yaani unapokubali kumwamini Yesu Kristo, ukaweka imani yako ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, kama unamwamini Yesu, sasa nakuuliza wewe unayetangatanga, ambaye una imani potofu kwamba huwezi kuomba, mpendwa, kumbuka unao uwezo, unao uwezo wa kufanya. Ndio neno la Mungu linasema unao uwezo wa kufanya kazi kubwa alizofanya Yesu Kristo na zaidi ya zile alifanya Yesu Kristo. Ni neno la Mungu ambalo linakujia usiku wa leo katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, tunaanza ule mstari wa 12. Ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, anasema kwamba aminini, amini, amini nawaambieni ninyi, nawaambieni yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Mpendwa, ni maneno ya Mungu, anasema wazi kwamba yaani Yesu anawaambia amini, amini, yaani yule anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, hajasema kwamba ni mtu fulani na mtu fulani. Hajatuambia kwamba watu fulani, watu kadhaa ndo wana uwezo wa kufanya mambo haya wapendwa. Hajasema. Tuache imani potofu, tuache kuwa wazembe wa kiroho, tuache huu uzembe na potofu wa kumtafuta Yesu, tuache uzembe huu na ulemavu huu wa kutokuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Maana ni maneno ya Mungu, maana ni neno la Mungu linalokujia siku ya leo. Inasema tukiwa na imani katika Yesu Kristo. Mpendwa, haya ni maneno ya Mungu. Mimi sitasemi maneno yangu, lakini nasoma neno la Mungu hapa. Ndo anasema wapendwa, anasema aniaminie mimi. Yaani unayemwamini Yesu Kristo, sio mtume wako, sio nabii wako, sijui ni nani wako, sijui ni nani wako amesema nini. Mpendwa, wa siku hizi ni ajabu sana, watu tunashindwa kumwamini Yesu Kristo, lakini tunaamini maneno wanayotamka manabii wetu, tunaamini maneno wanayotamka mitume wetu, tunashindwa kuamini maneno ambayo Neno la Mungu linasema. Ndio maana naendelea kusisitiza wapendwa, naendelea kusisitiza tena, nunueni Biblia wapendwa, wakati ni huu, maana wakati mgumu waja ambapo hatutaweza kupata neno hili, hautaweza hata kununua hiyo Biblia mpendwa, utakuta ni vitabu vingine au Biblia ambazo zitakuwa zimeshabadilishwa, wameingiza watu maneno yao, maana injili potofu ndio zinazokuja katika dunia hii. Ndio maana nyie wapendwa, inatakiwa muwe macho, sio wakati wa kulala. Tuache kuwa wazembe. Yaani tunao uwezo wa kufanya mambo mengine, tunaweza kufanya jambo, yani mambo mengine katika hali zote kwa nguvu na mali, lakini napokuja kwenye maneno ya Mungu tuko wazembe na walemavu, na ndio maana tunapotoshwa kiurahisi sana. Yani tunatafuta miujiza, yani miujiza kama ni ya uponyaji, yani kama ni miujiza ya kuajiriwa, yani kama ni miujiza ya kutoboa kwenye maisha. Na kumbuka mpendwa, hatuokoki ili kwamba tuwe matajiri. Utakuwa na imani potofu kama ndo makusudio yako, kama ndo malengo yako, kwamba muamini Yesu Kristo na utoboe kwenye maisha. Hizo ni injili potofu, ni injili potofu. Wengine tunashindwa hata kupona kwa sababu hata tunapoombewa hatuna imani ile ya kupokea uponyaji, na hatujui hata anayetuombea ni mtu wa namna gani, anatuombea kwa jina gani. Wengine wanasema Yesu, lakini ni kwa midomo yao, ndani yao hakuna Yesu, ni Yesu wa giza. Maana kumbuka neno la Mungu inatuambia siku za mwisho watakuja makristo wengi, watakuja watu. Kumbuka neno la Mungu inatuambia kwamba hawa watu watakuja kwa jina la Yesu Kristo, maana hawaji kwa jina lingine. Kwa hiyo mpendwa, ndio maana nasema tusome Biblia ili kwamba tuweze kuwajua. Lakini sasa mpendwa, kumbe huu ni muda wewe wa kuamka, sio muda tena wa kukimbia kimbia kwa manabii na mitume, sijui kwa manani wanaotabiri, sijui ni wanani wewe unawajua, lakini ni muda wa wewe kumwamini. Mwamini. Je, unaamini? Swali nalokuuliza, je, una imani? Sasa wengine tunaombea hata mapepo yanatucheka, wengine hata hatuwezi kuomba. Ukipatwa na kahoma tu unaona malaria kali, mpendwa, unakimbia, ngoja niende kwa dokta. Yaani wengine tunaamini katika mambo ya kidunia, tunaamini katika mahospitali, tunaamini katika kujaribu njia za kibinadamu. Yaani tunaanza kwanza kujaribu njia za kibinadamu, yaani tunaanza kuweka imani katika mitume, katika manabii. Tukiona wale wameshindwa, tukiona wale wametulia pesa na hela nyingi na tumepoteza mambo mengi na gharama zimekuwa nyingi kwenye maisha, ndio baadaye tunarudi kwa Yesu. Lakini mpendwa, kumbuka kama wewe unaamini, maana neno linasema ukiamini katika Yesu, ina maana kwamba wewe hata ukiumwa hautampigia mtu mwingine, hautaanza kuomba msaada, lakini utakimbilia kwa Yesu kwa sababu unamwamini Yesu. Lakini cha ajabu, wa Kristo wa siku hizi tunasema tunazo imani, lakini imani zetu zimeregea sana. Yaani ni kama imani za kipagani. Sasa hivi ni imani za kipagani, maana unaanza kujaribu njia nyingine. Sasa tunashindwa kuelewa wewe unamwamini nani, unamwamini nani mpendwa? Maana neno la Mungu hapa linasema wazi, tukimwamini Yesu Kristo, yaani kazi ambazo amefanya yeye tuna uwezo wa kuzifanya, lakini akasema kwamba hata zaidi ya zile tunaweza kufanya. Maana anasema yeye anaenda kwa Baba Yesu Kristo. Anasemaje? Tuendelee kusoma neno la Mungu. Akasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mpendwa, anasema lolote, lolote wapendwa. Na kumbuka hajasema kwamba ni mtu fulani ndo anatakiwa kuombee. Hajasema kwamba sawa, kuna neno la Mungu linasema kwamba watuombee watumishi wa Mungu, lakini kumbuka watuweke imani ndani yao, tunaweka imani ndani ya Yesu Kristo. Kama imetokea tuko karibu nao, wanatuombea au kuwashirikisha sio vibaya, lakini kituo cha kwanza ni kwa Yesu Kristo. Imani yetu iko wapi? Iko wapi? Maana nasema tukiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, usiombe eti kwa jina la Mungu, tusiombe eti kwa jina la fulani. Wengine siku hizi wataanza kuombea waseme kwa jina langu, au wanakuombea kwa imani yangu na kuombea pepo toka. Sasa wenyewe hamjui hata kuzipima roho hizo. Wengine wanaomba maombi ya ajabu, wengine wanajiita mimi ndio Mungu, wengine watakwambia kipindi cha Yesu kilishaisha. Mpendwa, hakuna jina lingine, hakuna jina lingine. Hatuwezi kuamini, hatuwezi kuwa na imani katika mtu mwingine wala kitu kingine isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya Yesu. Sasa wewe ninakuuliza ni kipi Ni kipi ambacho haujafanya? Maana neno la Mungu linasema, na kama unaona unashindwa, mimi sikuhukumu, lakini nakwambia wazi ni kwamba bado uko regerege, uko mlegevu katika imani. Wewe umeshapata ulemavu wa imani yako, maana umewaamini wanadamu wengine. Wewe umeshajiona, wengine mnaona mmeshajiweka katika viwango fulani fulani kwamba yani mimi hapana Bwana, yani mimi ni muumini tu, nahitaji maombi kutoka kwa mchungaji, nahitaji maombi kutoka kwa nabii, nahitaji maombi kutoka kwa mtume, nahitaji maombi kutoka kwa fulani na fulani. Nataka lazima nitoe milioni 5 kwenye madhabahu fulani ili kwamba ininenee nifanikiwe, niondoe mikosi katika maisha yangu. Lazima niende kwa mtume, lazima niende kwa nabii, lakini sio kutokana, sio kama maneno ya Mungu yanavyosema wapendwa. Maana inasema tukiwa na imani na imani wapendwa, tunaweza kufanya yale alifanya Yesu Kristo na zaidi ya yale. Na anaendelea kusema kwamba tukiomba kwa jina lake lolote tutakaloliomba, anasema lolote tutakaloliomba, lolote tukiomba kwa jina la Yesu Kristo. Na anasema tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu Kristo atalifanya yeye. Na anasema mkipenda yote, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo kumbe kuna mambo ambayo tunahitaji kuzingatia. Tuzingatie kwamba tuzishike amri za Yesu, tuyafuate, tuishi ndani ya Yesu Kristo wapendwa, tusiishi ndani ya mitume na manabii wanaotupotosha. Tutapotoshwa kama hatujui sisi tunamwamini nani. Wewe uliyeokoka mpendwa, kumbuka wewe ulimpokea Yesu Kristo. Huyu ndiye aliyekufia msalabani. Yesu Kristo sio nabii wako aliyekufia msalabani mpendwa, na ndio maana tunaweka imani zetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na anatuambia wazi, wengine hapa mnanisikiliza, mnaanza kuwa na wasiwasi, mnaanza kusema wewe haujui unachokiongea mpendwa, haujui unachokihubiria mpendwa. Mimi najua, maana nina imani katika Yesu Kristo. Ndio maana siku ya leo sihitaji kwenda kuangalia mtume na mtumishi fulani niombee. Kama kuna shida mimi najiombea mwenyewe kwanza, na sio kwamba nikimbie kwa mtu fulani. Kusawa naweza kuwashirikisha watu wengine, lakini kumbuka kimbilio la kwanza kabisa ni Bwana wetu Yesu Kristo, na sio kwa mtume na sio kwa nabii. Na wengi wetu tumepotoshwa katika hali hizi kwa sababu sisi tunaamini kwamba hatujapewa upako huo, sisi hatujawekewa karama hizo za kuomba na kuponya watu. Wapendwa, ni imani potofu, ni imani potofu. Tuache hiyo, ni shetani anaingilia, anatuingilia kwenye maisha yetu. Tunaishi maisha ya udhaifu, maisha ya kutuomba, kutokuwa na imani. Wengine wao mnasema yani mpaka huyu anahitaji kwenda kwa mtu fulani, anahitaji wewe uende kwa muona fulani, unahitaji huyu yani wewe ni mgonjwa, uende kwa mtu fulani, uende kwa mtu fulani. Wapendwa, ni walemavu nyinyi, kwa jina la Yesu Kristo mshindwe na muamuke kiroho. Ni maneno ya Mungu hapa, hajasema kwamba mimi nimesema. Mchungaji ambaye amepewa karama ya uchungaji ndio atafanya haya miujiza. Hajasema aliyepewa karama ya uinjilisti ndio ataombea au ndio atahubiri ndio atafanyaje. Anasema lolote wapendwa tunaloomba tukiwa na imani katika Yesu Kristo na tukizitii amri zake wapendwa. Kwa hiyo mpendwa, ni maneno ya Mungu yanayokujia katika siku ya leo, ili kwamba wewe uweze kujua unaweza kufanya kazi zipi katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, haujawekewa mipaka. Wewe kikuu tu ni kuwa na imani katika Yesu Kristo. Usiwe na imani ya kuamini, oh, nani aliniombea nikapona, na wewe nenda, kama wewe ni mgonjwa nenda kwa fulani ndio atakuombea. Wapendwa, tunapotoshana. Ukiona mtu wa hivi akikwambia nenda kwa fulani, watu wengine yani akiona hata mtu ni mgonjwa, baada ya kumwombea unaanza kumwambia wewe nenda kwa fulani, umwende fulani ndio atakuombea. Oh, wewe unaamini, oh, kitu kakitokea tu, oh, mpigie fulani ana upako wa kuomba. Wapendwa, sasa hiyo ni injili gani? Wapendwa, hayo mafundisho mmeyapata kwa nani? Mimi nasoma neno la Mungu na kuletea neno la Mungu, ndio linasema hapa, sio maneno yangu. Anasema tukiamini katika Yesu Kristo, tukimwamini, imani yetu. Je, imani yako iko ndani ya Yesu Kristo? Maana kumbuka, unaposema nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, yani unaonyesha kwamba unamwamini mtu yule. Kumbuka neno la Mungu hajatuambia kama wewe sema ulishasoma sehemu ikasema kwamba watu mtu fulani na fulani na fulani ndio wanahitaji wana uwezo wa kutenda miujiza, wanaweza kutenda yale Yesu alitenda na zaidi ya yale. Wewe uniletee hilo neno ulisoma kwa nani, na mafundisho haya alikwambia nani, aliyatoa katika Biblia gani na katika kitabu gani? Mpendwa, sasa neno la Mungu linakujia kwako. Anasema kwamba hapa mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho Mtakatifu Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ni ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Wapendwa, hapa Yesu Kristo anasema kumbe lilo kuna roho, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako mimi na wewe, na ndio maana tunaweza kufanya kazi hizo zote, kwamba kuna Roho wa Mungu tayari, Roho wa kweli, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Kwa hiyo wewe umeshamwamini Yesu Kristo, kumbe tayari umeshapewa ile. Haijasema kwamba mchungaji, haijasema kwamba nabii, haijasema kwamba huyu fulani, inasema yule ambaye ana imani katika Yesu. Sasa mpendwa, kwa nini wewe umekaa maisha ya kuzubaazubaa? Labda kuna tatizo, labda ni magonjwa katika familia, labda ni magonjwa au ni tatizo lingine, tatizo la kutopata mtoto, tatizo la kutoajiriwa, tatizo la kukataliwa, tatizo mpendwa la kufanikiwa katika maisha. Wengine wanaanza kuambia, oh, toweni kwenye madhabahu hii, wewe usipofanya moja mbili tatu, usipoenda kumwona nabii fulani na fulani. Wapendwa, sio maneno ya Mungu. Kumbuka neno la Mungu inatuambia kumbe tumepewa Roho Mtakatifu, Roho ambaye ni ndio Roho wa kweli ambaye kumbe huyu Yesu ameweka ndani yetu. Tunapomwamini tu Yesu Kristo tunaweza kutenda haya wapendwa, lakini wengi wetu tumeishi maisha ya kupotoshwa, tumezisikia injili za kutupotoshwa wapendwa, na ndio maana tumeshindwa kuyafanya haya aliyofanya Yesu Kristo, na zaidi ya yale tunaweza kufufua wafu, tunaweza kuwaponya wagonjwa, maana kumbuka Yesu alimfufua Lazaro. Sasa na wewe mpendwa, kumbe wewe kama una imani katika Yesu Kristo, ambapo naendelea kukuuliza, je, imani yako iko ndani ya nani? Unamwamini mtume wako? Unamwamini mchungaji wako? Wengine mnaona wachungaji wenu wamesoma, yani wakisema, yani hata yale wasiposema yanayoendana na Biblia, yani wewe unaamini, tunajua yani huyu alishatoboa maisha, amesoma ni hatari, yani amebarikiwa ni hatari, Mpendwa, soma neno la Mungu, maana hauwezi kupima hizo roho kama haujui neno la Mungu, maana wale hayo wanayofanya wao na wewe unaweza kuyafanya. Sasa kwa nini uwe mtumwa kwa mtu fulani? Kwa nini wewe uamini kwamba yule mtu ndo anaweza kufanya na wewe hauwezi? Mpendwa, umepotoshwa. Kumbuka nawe una uwezo wa kufanya hayo wanayoyafanya. Kwa hiyo ujumbe umekujia siku ya leo mpendwa, kumbuka unamwamini nani? Imani yako iko ndani ya nani? Nani unayemwamini? Kama ni Yesu Kristo, anakuambia yale aliyofanya yeye, unaweza kufanya hata zaidi ya yale. Anasema lolote utakaloliomba. Hajasema kwamba ukiomba hiki na hiki tu, anasema lolote lolote katika maisha mpendwa. Sasa ni tatizo gani? Ni tatizo la ugumba, ni tatizo la majaribu katika maisha yako, au labda mpendwa, ni tatizo gani wewe ndio unafahamu? Lakini kumbuka mtu Yesu hajasema kwamba anza kukimbilia kwa watumishi, anza kukimbilia kwa manabii, anza kukimbilia kwa mitume. Siku hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari sana. Kwa hiyo wapendwa, kuweni na imani katika Yesu Kristo na tendeni maajabu, tendeni miujiza, fanyeni kazi kubwa, anza kufanya kazi za Mungu. Acheni kuwa wazembe katika Yesu Kristo, muache wokovu uliokufa, wokovu ambao imani yenu mnapokea Yesu Kristo siku ya kwanza na siku ya pili mnakuwa mmeshakufa kiroho. Wapendwa, ni wakati mwingine muache kuamini wanadamu wengine, maana wanaoyafanya sio kwamba wao peke ndio wamepewa upako huo. Na wewe neno la Mungu nimekuambia wazi, na wewe una uwezo huo mpendwa, kama una imani katika Yesu Kristo. Na niamini kwamba maneno haya yamekubariki, na niamini kwamba ujumbe huu umekujenga tena katika Kristo Yesu, kwamba utaacha kukimbia, utaacha kuwakimbilia mitume na manabii, utaacha kuwasumbua wachungaji, kwamba na wewe utaomba kwanza, utaomba kwanza, utaomba kwanza, na kamwe hautaacha kuomba, bali utaendelea kuwa na imani hata usipoona. Kumbuka hatuoni mpendwa, tunayoyaomba sio lazima kwamba tuombe siku moja tuyaone katika macho ya nyama. Tunayaona kwanza katika ulimwengu wa kiroho, ndio tunajua kwamba tunayoyaomba, na ndio imani. Maana imani ni kuyaona mambo katika hali ya kiroho, lakini kama wewe utaona kwa macho ya nyama mpendwa, utapotoka kiurahisi. Lakini niamini katika maneno haya machache mpendwa, ambayo umeyasikiliza. Kumbuka hii ni injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inayokujia kupitia neema kuu ambayo ni ya pekee kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niamini umeimarika kiroho, niamini umeacha maisha ya kuzubazuba, maisha ya kukimbilia kwenye madhabahu fulani. Yaani wewe usipoenda kwa kanisa fulani, mpendwa, achana na mambo hayo. Wewe omba hata nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako na watoto wako.
Na mke wako na mme wako, ombeni, ombeni, kuweni na imani kwamba mtakachokiomba. Acheni maisha ya upuuzi, acheni maisha ya, yani mnaomba siku mbili siku tatu, mnaanza kusema wewe usifikiri kwamba mimi siombi, ni tunaomba, tumeshaomba. Sasa kama umeshaomba, kwa nini unaenda kujaribu njia za kibinadamu tena? Mpendwa, kumbukeni ni kuwa na imani. Imani unaona yale yasiyoonekana kwa macho ya nyama na mwili, lakini katika macho ya kiroho unaamini kwamba yote yametendeka, na hiyo ndio imani katika Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe katika maneno haya, na niamini unaacha kabisa kuanzia leo. Utaacha maisha ya kutangatanga, ukimbilia kwa mitume na manabii, kwamba utakuwa wa Yesu na utakuwa na imani katika Yesu, ukiamini kwamba lolote utakaloliomba katika jina la Bwana Yesu Kristo tayari utapata, mpendwa. Na kama imani yako haitayumba tena, bali utamwamini Yesu siku zako zote. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nami ninakubariki, pokea maneno haya, maneno haya ya kujenga na ya kuimarisha kiroho, mpendwa, na uache maisha ya ukimbia kimbia na kutangatanga. Ujue kwamba wewe ni wa Yesu na kwamba ukiwa na imani katika Yesu lolote utakaloliomba umelipata. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.